أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة الله وسلامه على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya fiqhi tukiwa katika mwendelezo ndani ya kitabu chetu Alfiqhul manhajiy, na darsa iliyotangulia tuligusia katika mwendelezo wa kipengele cha swala za sunna. Tulikuwa tukizungumzia hilo kuhusu swala za sunna, na tuligusia salatul idaini, sala ya Eid, Eidul Fitri na Eidul Adha. Leo insha Allah tutaanza katika kipengele kinachosema kaifiyatuha. Hii swala ya Eid, kaifiyatuha, namna yake, namna ya kuiswali hii swala ya Eid, ndio kipengele ambacho tunaanza leo insha Allah. Salatul Eid rak'atani, swala ya Eid ni rakaa mbili, si nne wala si tatu, ni mbili tu basi. Yabdauhuma bitakbirati al-ihram, anazianza mtu rakaa mbili hizi kwa kuleta takbira kwanza ya kuhirimia sala ambayo inaenda sambamba na nia. Thumma, kisha yaqra'u dua al-iftitah, atasoma dua ya ambayo ile ni ya sunna ile ya kufungua sala, tumeshaipita huko nyuma, wajhatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard mpaka mwisho. Yabdauhuma bitakbirati al-ihram, ataanza swala hii ya Eid mtu kuiswali kwa kuleta takbira ya kuhirimia sala. Thumma yaqra'u dua al-iftitah, kisha atasoma dua al-iftitah. Thumma yukabbiru, kisha atamtukuza Allah, ataleta takbir sab'a takbiratin, takbira saba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka saba, zifike saba. Lakini utaratibu ni kuwa yarfa'u inda kulli minha yadahu, atanyanyua kwa kila moja kati ya hizo saba, kati ya hizi takbira saba, kila moja atanyanyua mikono yake, mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto, ila muhadhati katifaihi, mikono hiyo ikiwa mkabala na mabega yake kama tunavyojua, katakbiratil ihram, kama ilivyo vile takbira ya kuhirimia. Kwa hiyo hizi saba zote ataziweka katika utaratibu ule ule ambao hufanya kwenye takbira ya kuhirimia sala. Hunyanyua mikono yake ni sunna, mkabala na mabega yake. Yafsilu baina kulli ithnain, yafsilu baina kulli ithnatain, yafsilu baina kulli ithnatain, atapambanua baina ya kila mbili, biqadri ayati mu'tadila, kwa kiwango cha aya ya wastani, yani usomaji wa aya isiyokuwa ndefu na isiyokuwa fupi sana, ya wastani. Ukisoma aya yenye urefu wa wastani katika usomaji wa mwendo wa wastani, sio muda mkubwa utakaa, si ndio? Kiwango hichi cha muda ndo atakaa baina ya kila takbir. Tunaposema yafsilu baina kulli ithnatain, tunakusudia akishaleta takbira moja Allahu akbar, atakaa kimya kidogo, Lakini kuna maneno tutasema hapa ni sunna kuyasema, lakini atakaa hapa bila ya kuleta takbira nyingine kwa muda kidogo tu, second kadhaa, kisha ataleta nyingine. Kupambanua kwenyewe ndo huku baina ya takbira moja na nyingine, ni kwamba utachukua muda kidogo kabla ya kuleta ile takbira nyingine, sio ile Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, sio ile katika swala. Kwa hiyo yafsilu baina kulli ithnataini biqadri ayati mu'tadila, Atapambanua baina ya kila mbili hizi takbira, yani baada ya kuleta moja kabla ya kuleta nyingine atapambanua kwa kuleta aya, kwa kiwango cha muda wa kusoma aya ya wastani, yani ule muda wake second kadhaa tu atakaa. Wayusannu an yaqula bainahuma, na panasuniwa kusema baina yake, yani baina ya takbira kuiendea takbira nyingine, panasuniwa kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, halafu utaleta takbira nyingine. Thumma yataawadhu, kisha baada ya kumaliza hili akishaleta takbira saba, kisha yataawadhu, atajilinda kwa Allah, atasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yaqra'u al-fatihata, na atasoma surat al-Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma yadhummu ilaiha, kisha ataambatanisha kwenye hiyo surat al-Fatiha surata, ataambatanisha na sura nyingine, au baadhi ayat, au baadhi ya aya. Thumma yadhummu ilaiha surata au baadhi ayat, kisha ataambatanisha na suratu, kwenye suratul Fatiha ataambatanisha na sura nyingine au baadhi ya aya, aya kidogo tu anaweza kusoma. Sawa eh? Naam. Fa idha qama ila rak'ati thaniya, pale atakaposimama sasa kuiendea rakaa ya pili, kabbara khamsa takbirat, ataleta takbira ngapi? Tano. Atamkabiri Allah, atamtukuza Allah kwa takbira tano. Ada takbirati lintiqali, ukitoa takbira ile ya kuhama kutoka chini kuja juu. Kwa hiyo hii idadi ya saba mwanzo na tano ukitoa ile ya kuanzia, sawa. Kwa hiyo kwenye saba ukitoa ile ya kuhirimia, kadhalika kwenye hizi tano ukitoa ile ya kujia juu. Na ada takbirati lintiqali, ukitoa takbira ya kuhama kabla an yabda alqiraa, kabla ya kuanza kisomo, ile takbira ya kutoka chini kuja juu kwenye raka ya pili, kabla ya kuanza kusoma, ile takbira ile ambayo anainuka nayo ile uitoe ile, kuna tano atazileta. Wafasala baina kulli takbira wa ukhra, na atapambanua mtu baina ya kila takbira moja na nyingine, bima dhakarna, kwa yale tuliyoyataja. Yani atasema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na hata asiposema hivi atakaa muda kidogo, second chache mno, kisha ataleta takbira nyingine. Kwa hiyo namna ya kuswaliwa sala ya Eid ni hii kwa ufupi, katika hatua ya kwanza kwamba ni rakaa mbili ambazo rakaa ya kwanza mtu ataleta takbira saba na ya pili tano. Nadhani wengi wetu tumeshasali hii na tumeona namna hii. Wa hadhihi at-takbiratu zaidatu ala al-mu'tadi sunna. Wa hadhihi at-takbiratu az-zaida, na hizi takbira ambazo zimezidi, kwa sababu kawaida takbira huwa ngapi katika sala? Huwa moja. Sasa hizi ambazo zimezidi katika sala ya Eid ala al-mu'tad, ambazo zimezidi ala al-mu'tad, zimezidi juu ya ile desturi kawaida, kwa sababu kawaida ni moja. Sasa hizi zimezidi ile kawaida, sawa. Kwa hiyo hizi takbira zilizozidi juu ya kawaida sunna, hizi takbira ni sunna, asiyekadhania mtu ni wajib. Na kwa hivyo wa falau nasiaha, lau alisahau mtu kuleta hizi takbira saba katika raka ya mwanzo ya swala ya Eid na tano katika raka ya pili, lau mtu alisahau, wa sharaa fil qiraa, na akaanza katika kusoma, fatat, zitakuwa zimeshapita tayari, yani Ndo zimeshampita, lakini wasahat salatuhu, sala yake imeshasihi sala yake. Lau ingelikuwa ni wajib sala isingesihi, Lakini ni sunna. Na kwa hivyo lau mtu atakuwa ameghafilika akawa ameshaingia kwenye kisomo, basi asibabaike, anaweza kuendelea na sala yake itasihi ya Eid. Wal aslu fi ma sabaqa, na asli ya yaliyotangulia, asli ya yale yaliyotangulia tuliyoyaeleza hapo, ma rawahu an-Nasai, asli ya haya yote au ushahidi wa haya ni kwa habari aliyopokea Imamu An-Nasai wa ghairuhu, na asiyekuwa yeye wengineo, min hadithi Umar radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa hadithi kutoka kwenye hadithi ya Sayyiduna Umar alisema, salatul fitri rak'atani wa salatul adha rak'atani, sala ya Eid al-Fitri ni rakaa mbili na sala ya Eid al-Adha ni rakaa mbili. Baada ya kusema maneno haya Sayyiduna Umar, thumma qala, kisha akasema ala lisani Muhammad, haya ninayoeleza yameelezwa kwa ulimi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana baada ya kueleza haya Sayyiduna Umar akatoa tambihi, msije mkadhani haya ni maelezo yangu kwamba sala ya Eid ni rakaa mbili. Maelezo haya ndiyo yasema ni kwa ulimi wa Mtume, yani yanatoka kwenye ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ala hadha al-ijma', wanatuambia hapa mashekhe, na juu ya hili kuna makubaliano ya wanachuoni, hakuna ikhtilafu kwamba sala ya Eid rakaa zake ni ngapi? Ni mbili. Hilo la kwanza tulilolieleza kwamba idadi ya rakaa za sala ya Eid ni mbili, ushahidi wake ni huu. Na jingine tulilolieleza ni kuhusu idadi ya zile takbira mwanzoni mwa kila rakaa, ushahidi wake ni upi? Ni huu ufuatao. Warawa Amru ibn Auf al-Muzani radhiyallahu anhu, na amepokea Amru ibn Auf anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, kabbara fil idaini, alileta takbir, alimtukuza Allah, yani alisema Allahu akbar katika idi mbili, akikusudia Eidul Adha na Eidul Fitri. Fil ula sab'a, katika raka ya kwanza alileta takbira saba, kabla alqiraa, kabla ya kusoma, kabla ya kile kisomo. Wa fil akhira, na katika raka ya mwisho ambayo ni ya pili, khamsan, akaleta takbira tano, kabla alqiraa, kabla ya kisomo. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa anayoelezea Amru ibn Auf radhiyallahu anhu. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 536. Waqal, na Imamu Tirmidhi akasema huwa ahsanu shay fi hadha albab, hili ndo jambo zuri kabisa katika mlango huu, ani nabii, lililoelezwa kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam. Hapa tumeshaona katika namna ya kuswaliwa sala ya Eid kuwa inasaliwa rakaa mbili. Tofauti yake na sala za sunna nyingine ni kwamba hii takbira saba mwanzo na takbira tano katika rakaa ya pili basi. Lakini jambo jingine lililopo katika jambo hili la kuswali sala ya Eid ni alkhutbatu fil Eid. Kuna jambo la khutba katika Eid. Wayusannu ba'da alfaraghi min salati al-Eid khutbatani, na panasuniwa baada ya kumaliza sala ya Eid khutba mbili zitolewe. Nujizu laka, tutakufupishia hapa kaifiyatahuma, namna yake hizo khutba mbili zinavyotolewa, fima yali, kama ifuatavyo. Namba moja, Yambaghi, inatakikana hizi khutba mbili hizi, antaliya salatul idi, zifuatiwe na sala ya Eid, kwa maana swala ije mwanzo, kwanza watu waswali kisha ndo ije khutba, tofauti na swala ya Ijumaa ambapo khutba hutangulia kisha ndo huja swala. Sasa katika swala ya Eid ni tofauti. Katika swala ya Eid swala ndo huja kwanza kisha ndo khutba. Kwa hiyo yambaghi, inatakikana antalia swalatul Eid, zifuatiwe hizi khutba mbili na swala ya Eid, yani swala ya Eid itangulie. Ai, yani tunakusudia biaksi khutbati aljumaa, kinyume na khutba ya Ijumaa. Biaksi khutbati aljumaa, kinyume na khutba ya Ijumaa. Wadhalika, na hilo litafanywa taasia, kwa kufuata mfano bin nabii alayhi salatu wassalam, kwa kumfuata, kwa kumuiga nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hili si kwa chochote isipokuwa ni kwa sababu mtume kafanya hivyo. Sawa, eh? Hatuwezi tukachukua kiasi hapa na swala ya Ijumaa, hapana, kwa sababu haya yote mtume kayatekeleza. Ijumaa katekeleza katika utaratibu huu kwamba khutba zitakuwa kwanza kisha ndo swala, na katika swala ya Eid mtume katekeleza kwanza swala kisha ndo khutba. Rawa al-Bukhari, amepokea Imam al-Bukhari kwa nambari 920, wa Muslim na Imam Muslim kwa nambari 888, an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, Allah amridhie yeye na baba yake, alisema kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa nabii sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr na Abu Bakr radhiyallahu anhu, wa Umaru na Umar radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie wote Abu Bakar na Umar. Yusalluna, walikuwa hawa mtume mwenyewe Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar walikuwa yusalluna al-eidaini qabla al-khutba, wanasali Eid kabla ya khutba, wote hawa. Lakini kama haitoshi, warawa al-Bukhari, na amepokea Imam al-Bukhari kwa nambari 932 an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, Ibn Abbas alisema kharajtu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilitoka pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam yauma fitri, siku ya Eid al-Fitri, wa adha, na siku ya Eid al-Adha. Fasalla, mtume akasali, thumma khataba, kisha akahutubia. Kaswali kwanza kisha kahutubia. Hivi ndivyo ilivyo utaratibu. Falau quddima alkhutbatu, lau palitangulizwa khutba ala sala, kuliko sala, khutba ikatangulizwa kwanza kisha ndo ikaletwa sala, lam yu'tadda biha, haitohesabiwa hiyo khutba, itakuwa limeletwa jambo mahala si pake. Hiko ni kipengele cha kwanza katika kuizungumzia khutba ya Eid, kuwa jambo la kwanza hizi khutba zinakuja baada ya swala. Lakini kipengele cha pili, kullu ma dhakarnahu, wanatuambia mashekhe hapa, yote ambayo tumeyataja min arkani khutbatay aljumaa, ikiwemo nguzo za khutba mbili za swala ya Ijumaa, wa sunanihima, na sunna zake hizo khutba za Ijumaa mbili, sunna zake na nguzo zake, yantabiqu ala khutbati al-Eid aidha, zinaenda sambamba na khutba ya Eid vile vile. Huko nyuma si tulieleza, tumeizungumza swala ya Ijumaa, tukaeleza zile arkanul khutba, nguzo za khutba ya Ijumaa, tukaeleza pia sunna za khutba ya Ijumaa. Kwa hiyo zile sunna zilizopo katika khutba mbili za Ijumaa na nguzo ndo zile zile zilizopo katika khutba mbili za za swala ya Eid. Sawa eh? Naam. Rawa ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amepokea al-Imam ash-Shafi'i an Ubaidillah, kutoka kwa Ubaidillah ibn Abdillah ibn Utba ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, alisema as-sunnatu, jambo ambalo ni sunna, lililokuwa sunna, an yakhtuba al-imamu fil eidaini khutbataini, lililokuwa sunna ni kwamba akhutubie imamu katika Eid khutba mbili, katika Eid al-Adha na Eid al-Fitr, Eid zote mbili akhutubie khutba mbili, ndo sunna. Yafsilu bainahuma bijulus, baina apambanue baina ya khutba mbili hizo kwa kikao, kama ilivyo khutba mbili za Ijumaa. Kwa hiyo maelezo haya yanatudhihirishia zaidi ule muundo wa khutba za Ijumaa zile kuwa zinaenda sambamba na ule muundo wa khutba mbili za Eid. Kama vile ilivyo kwenye khutba za Ijumaa, ana khutba ya kwanza kisha anakaa kidogo kisha ndo anakuja ya pili, kadhalika kwenye khutba ya Eid kwa mujibu wa riwaya hii. Kipengele cha tatu kuhusu khutba ya Eid au khutba mbili za Eid ni kwamba yusannu, panasuniwa an yabda alkhutbata alula, aanze yule anayekhutubu aanze khutba ya kwanza bitis'i takbirat, kwa takbira 9. Wal khutbata athaniya, na khutba ya pili bisab'i takbirat, kwa takbira ngapi? 7. Kwa hiyo kwenye swala kule raka ya mwanzo 7, ya pili 5. Kwenye khutba ya kwanza 9, ya pili 7. Ushahidi wa hili rawa al-Baihaqi an Ubaidillah, amepokea al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Ubaidillah al-Madhkur, ambaye ametajwa sabiqan, ametajwa hapo katika maelezo yaliyotangulia, ametajwa punde hapo kwenye hadithi hiyo tuliosema rawa ash-Shafi'i rahimahullah. Qala, alisema as-sunnatu, jambo ambalo ni sunna, antuftataha al-khutba, ni kufunguliwa khutba bitis'i takbirati, kwa takbira 9 tatra, mfululizo, takbira 9 zinazofululiza. Wathania, na khutba ya pili bisab'i takbiratin tatra, kwa takbira 7 zinazofululiza, ai yani mutatalia. Hii tatra maana yake mutatalia, zinazofuatana. Nadhani tutakuwa tumelimaliza suala la khutba mbili za Eid. Hazina tofauti kubwa na zile khutba za kawaida katika swala ya Ijumaa. Jambo jingine hapa kuhusu swala hii ya Eid ni aina tuqamu salatul Eid, wapi husimamishwa au hutekelezwa swala hii ya Eid. Aina tuqamu salatul Eid, wapi hutekelezwa swala ya Eid? Yani kwa maana huswaliwa wapi? Msikitini au nyumbani au kwenye viwanja? Tuqamu salatul Eid bil masjidi au as-sahrai, husimamishwa au hutekeleza swala ya Eid msikitini au sahra au kwenye jangwa, jangwani. Sisi huku tuna jangwa, lakini huku kwenye zile sehemu ambazo zitakuwa zina uwanda, kiwanja. Naam. Wa afdaluhuma, na sehemu iliyokuwa bora katika hizi mbili, baina ya msikiti na kwenye uwanja, sehemu iliyokuwa bora yao Afdaluhuma, iliyokuwa bora yao, aktharuhuma isti'aba, ni yenye kueneza kwa wingi zaidi. Aktharuhuma isti'aba lilmusallin, yani yenye nafasi kubwa zaidi kwa wenye kuswali. Ikiwa msikitini kuna uwezekano wa kuchukua watu wengi wakawa watakaoingia ni wengi kuliko kwenye hicho kiwanja, basi kuswali msikitini itakuwa ni bora. Ikiwa kwenye kiwanja itakuwa kuna nafasi kubwa ya kuchukua watu wengi, itakuwa huko ni bora kuliko msikitini. Ndio maana yake wa afdaluhuma aktharuhuma isti'aba lilmusallin, na iliyokuwa bora baina ya msikiti na bonde na kwenye sehemu ya uwanda ni ile ambayo imezidi kuweza kuchukua kwa wingi waswalaji. Fa in tusawiya, ikiwa zinalingana, kana almasjidu afdal, msikiti utakuwa ni bora. Ikiwa msikitini na uwanjani sehemu hizi zinalingana nafasi, msikitini kutakuwa bora. Lisharafihi, kwa sababu ya ule utukufu wake, ala ghairihi, ukilinganisha na sehemu nyingine. Msikitini ni sehemu bora, si ndio? Miongoni mwa hikma za watu kwenda kuswali nje ya msikiti kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeeleza katika darasa iliyopita, walikuwa wakitoka kike kiume, wakubwa kwa wadogo, mpaka wenye hedhi, wao tu walikuwa wanajitenga tu kidogo kutoka kwenye ule musalla. Sasa katika hikma ni kwamba misikiti inaweza isichukue watu wote kutokana na ule wingi wa watu, lakini ikiwa msikiti una nafasi nzuri kuliko hilo eneo lililotengwa au linalotarajiwa kuswaliwa, basi kwenye msikiti itakuwa ndo bora ikiwa eneo lake ni pana. Idh yanalu almuslimu bisalati, kwani atapata Muislamu kwa kuswali fihi, ndani ya huo msikiti, ajra alibada, atapata malipo ya ile ibada kwanza, wa ajra almukthi fil masjid, na malipo ya kukaa tu mle kwenye msikiti. Idh yanalu almuslimu bisalati fihi ajra alibada wa ajra almukthi fil masjid, kwani atapata Muislamu kwa kuswali ndani ya msikiti malipo ya ibada na malipo ya kukaa kwenye msikiti. Muda ambao utakuwa unasubiria ibada unahesabiwa kuwa umo ndani ya ibada na unalipwa thawabu. Wa innama, na hakika si vyengine, sallaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam bisahra, aliiswali sala ya Eid Mtume sallallahu alayhi wasallam jangwani, lidhiqi masjidihi, kwa sababu ya ufinyu wa msikiti wake ulikuwa hauna eneo kubwa. Lidhiqi masjidihi idhaka, kwa sababu ya ufinyu wa msikiti wake wakati huo, anil isti'ab, kwa maana hauna uwezo wa kuchukua watu wengi. Waqad alimta, na hakika umeshajua wewe, annaha, ya kwamba ilivyo, tushra'u jama'atu lirijali wan nisa, limewekwa sheria, pamewekwa sheria kuswaliwa jamaa sala hii kwa wanaume na wanawake, lirijali wan nisa wa ammati almukallafin, na mukallafin wote, yani wote walioandamwa na sheria, ambao sheria inawaandama inawalazimisha kutekeleza mambo ya wajibu. Nadhani tunawajua mukallafin ni nani. Mtu ambaye ni baligh, mwenye akili timamu, ambaye ameshafikiwa na da'wa, huyu anaingia katika mukallafin, anakuwa ni mukallaf. Tumeeleza hili kwamba wote hawa wanatakiwa wahudhurie swala hii ya Eid, ni sunna kubwa. Kwa hiyo msikiti wa Mtume ulikuwa hauwezi kuwabeba wote. Fa idha kana almasjidu muttasi'an, basi itakapokuwa msikiti ni wenye nafasi, bihaithu yastawibu, ambapo utaeneza jamia almusallin, utawaeneza au utawabeba waswalaji wote, Birifqin, kwa upole wa raha na utulivu. Lam yabqa liafdaliyati sahrai maana, hapatobakia kwenye ubora wa kuswali jangwani, hapatobakia maana yoyote, kwa maana kutakuwa hakuna haja tena ya kwenda kule kwenye sehemu ya uwanda kwenda kuswali, wakati msikiti unaeneza watu vizuri, tena birifqin wa raha, kwa upole na utulivu, sio ile mbanano kwa kulazimisha, ikawa unaweza kuchukua watu kwa nafasi. Hiki kilikuwa ni kipengele kuhusu sehemu gani hutekelezwa swala hii ya Eid. Kwa hiyo tumejua kwamba msikitini ni sawa tu na vile vile kwenye kiwanja ni sawa, lakini sehemu iliyokuwa bora ni ile inayochukua idadi kubwa ya watu. Ikiwa kwenye kiwanja kutakuwa kuna sehemu itakayochukua idadi kubwa ya watu, itakuwa hapo ni bora kuliko msikitini. Ikiwa msikiti unachukua idadi kubwa ya watu, basi msikiti utakuwa ni bora kuliko kwenda kule, hasa kwa kuzingatia utukufu wa msikiti. Jambo jingine katika swala ya Eid ni at-takbiru fil Eid, takbira katika Eid, zile tunazozileta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, zile yusannu takbir, inasuniwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta takbir li ghairi alhaji, kwa asiyekuwa haji, mwenye kufanya ibada ya hija, yule ambaye yuko kwenye ibada, asiyekuwa yule ambaye yuko huku hajawahi kwenda kule, basi inasuniwa kwake kuleta hizi takbir bighurubi shamsi, kwa kuzama jua, lailatai Eid al-Fitri wal Adha, kwenye usiku wa Eid mbili, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Yani kwenye Eid al-Fitri likizama tu lile jua, tumeshaingia kwenye Eid, Tumeshaingia kwenye siku mpya na kwenye Eid. Ni sunna kuanza kuleta takbira. Kadhalika kwenye Eid al-Adha, tukishaingia tu pale magharibi, jua limeshazama, ni sunna kuleta takbira. Fil manazil, majumbani, waturuqi, na majiani, kwenye njia, walmasajidi, na misikitini, walaswaqi, na masokoni, bisautin murtafi', kwa sauti iliyoinuka, ni sunna. Ila an yuhrima al-imamu, mpaka ufike muda wa kuhirimia imamu li salati al-Eid, kwa ajili ya sala ya Eid. Ndio tunakata pale kwanza. Ni sunna kwa Eid zote mbili. Likishazama jua tu tumeshaingia kwenye Eid, ni sunna kuleta hizi takbir katika kila sehemu kwa sauti iliyoinuka mpaka imamu ahirimie sala ya Eid. Wadhalika liqaulihi ta'ala, na hilo ni kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema katika surati al-Baqara aya ya 185, aliposema walitukmilu al-idda, na ili mukamilishe hesabu, walitukabbiru llaha, yafunga hesabu ya funga, walitukabbiru llaha, na ili mumtukuze Allah, ala ma hadakum, juu ya vile alivyokuongozeni, yani kwa vile alivyokuongozeni mumtukuze Allah, wala'allakum tashkurun, na ili mupate kumshukuru. Qalu, wamesema ulama, hadha fi takbiri Eid al-Fitri, hili la kumtukuza Allah hapa limezungumzwa, ni lililozungumzwa hapa ni kuhusu takbira ya Eid al-Fitri, kwa sababu hapa ilizungumzwa ni funga ya Ramadhani hapa, Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sasa kama hapa imezungumzwa katika Eid al-Fitri kwamba ndo watu walete hizi takbira, walitukabbiru Allah wa qis bihi al-adha, na qisia hilo kwa Eid al-Adha. Chukua qiyas, ikiwa Eid al-Fitri kunaletwa takbira hivi, basi na kwenye Eid al-Adha itakuwa hivyo hivyo, sawa? Naam. Thumma, kisha kuna nyongeza, kuna nyongeza katika Eid al-Adha, kuna nyongeza hapa. Tumefahamu kwanza kwamba takbira zitaanza baada ya kuzama tujua mpaka imamu atakapoleta takbira kuhirimia swala ya Eid. Hapo tumeshaelewa. Lakini kwenye swala ya Eid al-Adha kuna nyongeza. Thumma, kisha yusannu fi Eid al-Adha, panasuniwa katika Eid al-Adha likulli min al-haji wa ghairihi, kwa kila mmoja awe ni haji mwenye kufanya ibada ya hija na mwingineo asiyekuwa yule ambaye hafanyi pia ibada ya hija, panasuniwa an yukabbira, alete takbira aqiba salawati, punde tu baada ya sala, bianwaiha, swala zote zile, aina zote za sala, alete takbira bianwaiha, na aina zake zote sala, iwe sala la asri, iwe sala gani, sawa. Panasuniwa bianwaiha almukhtalifa, pamoja na aina zake zote mbalimbali, almukhtalifa mbalimbali. Panasuniwa alete takbira baada tu ya swala, bad'an min subhi yaumi Arafa, kwa kuanzia asubuhi ya siku ya Arafa, ila ma ba'da asri, mpaka baada ya asr, akhiri yaumi, ya siku ya mwisho, min ayami tashriq, katika ayamu tashriq, siku za kuchomozewa jua. Ayamu tashriq ni zipi? Ayamu tashriq ni mwezi 11, 12 na 13, tunazifahamu eh? Kwa hiyo katika Eidul Adha baada ya sala ya al-asr ya siku ya 13, kwa hiyo itakuwa ya mfungo tatu, siku ya 13 ndio itakuwa mwisho hapo kuleta takbir. Kwenye Eidul Fitri kutabakia vile vile, tukishatoka tu basi, sawa eh? Lakini kwenye Eidul Adha itakuwa mwisho wake ndo hapo. Kwa hiyo ni sunna kwa aliyekuwa ni haji na asiyekuwa haji, kuanzia asubuhi ya siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9, haijalishi hata zikitofautiana, muhimu ni siku ya 9 pale ulipo ndio itakuwa ni siku ya Arafa, mpaka baada ya asri ya siku ya mwisho katika siku za tashriq. Wahiya al-ayamu thalatha, anazielezea hizi ayamu tashriq, nazo ni siku tatu, allati ambazo tali yauma Eid al-Adha, zinaifuatia siku ya Eid al-Adha, yani zinafuata baada ya siku ya Eid al-Adha, zinakuja hizi siku tatu, inakuwa siku ya 11, 12, 13, kwa sababu siku ya 10 ndio hiyo Eid yenyewe. Ama fi Eid al-Fitri, ama katika Eid al-Fitri fala yusannu takbir, hapasuniwi takbir aqiba salawat, baada ya swala hizi, bali yanqati'u istihbabuhu, unakatika ule usunna wake, indama yuhrimu al-imamu, pale anapohirimia imamu, lisalati al-Eid, kwa ajili ya sala ya Eid, kama kulna, kama tulivyosema hapo. Nadhani tumeelewana eh? Naam. Wadalilu dhalika kullihi, na dalili ya hayo yote, al-ittiba', ni kufuata, lifi'li rasuli sallallahu alaihi wasallam, kufuata utendaji au kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama wadhaba alaihi ashabuhu, na yale ambayo wamedumu juu yake masahaba zake radhiallahu anhum. Fa an Ali, kutoka kwa Ali, wa Ammar, na Ammar radhiallahu anhuma, anna nabiyya, wameelezea hawa kuwa nabii sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa yukabbiru yauma Arafa, analeta takbir siku ya Arafa, salata alghada, katika sala ya asubuhi, wa yaqta'uha salata al-asr, na anaikata kwenye sala ya al-asr, akhira ayami tashriq, sala ya al-asr ya mwisho wa siku za tashriq zile tatu, 11, 12, 13, swala ya mwisho. Kwa hiyo itakuwa swala ya al-asr ya siku ya 13. Rawahu al-Hakim, amepokea Imam al-Hakim. Waqala, na akasema Imam al-Hakim, hadha hadithu sahihu al-isnad, hii ni hadithi yenye isnad sahih.
Wala a'lamu fi ruwatihi, na sijui mimi katika wapokezi wake, mansuban ila aljarhi, aliyenasibika na kujeruhiwa. Yani katika wapokezi wake simuoni kwamba kuna mtu ametajwa kwa ila mbaya, kwamba labda huyu ni muongo, huyu ni muovu. Hakuna, katika wapokezi wake wote ni waadilifu. Naam. Maana ya salatul ghada ni salatul fajr. Hapa katika hadithi tuliposema salatul ghada, maana yake sala ya asubuhi, sala ya alfajr. Wa kana Ibnu Umar, na alikuwa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Allah mridhie yeye na baba yake, yukabbiru fi qubbatihi bimina, akileta takbira katika hema lake hapo Mina. Mina ni sehemu tunajua iko Maka. Alikuwa yeye ndani ya hema lake analeta takbira Ibn Umar. Fayasma'uhu ahlul masjid, wanamsikia watu wa msikitini. Fayukabbiruna, wanaleta takbira na wao, kuonyesha kwamba analeta takbira kwa sauti ya juu, ambapo tumesema ni sunna sauti inuke. Wayukabbiru ahlul aswaqi, na vile vile watu wa masokoni nao wanaleta takbira. Hatta tartajja Mina takbira, mpaka inatikisika Mina kwa takbira, inavuma takbira. Wakana Ibnu Umar, na alikuwa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma yukabbiru bimina tilka alayam, na alikuwa Ibnu Umar analeta takbira hapo Mina tilka alayam, siku hizo tulizozielezea hapo za ayyam tashriq. Wa khalfa salawati, na baada ya swala analeta kiswali ya dhuhuri analeta takbira, swali la asri analeta takbira. Wa ala firashihi, kwenye tandiko lake sehemu anayolala analeta takbira. Fi fustatihi, kwenye hema lake huko akiwa amekaa kwenye hema lake juu ya tandiko lake. Wa majlisihi, na sehemu aliyokaa kwenye sehemu anayopumzikia amekaa kitako, ile sehemu anayokaa pia analeta takbira. Wa mamshahu, na kwenye mwendo wake, yani katika kila hali na kila mahala alikuwa akileta takbira siku hii ya Eid. Tilka al-ayyam, siku hizo, jamian, zote. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, kitabu al-Eidaini, babu at-takbiri ayami Mina. Sawa eh? Na maana ya fustatuhu tuliposema wa ala firashihi fi fustatihi. Sasa maana ya neno fustat, alfustatu katika lugha ya Kiarabu neno fustatu, albaitu ni nyumba, almutakhadhu iliyotengenezwa min shi'ri, kutokana na nywele za wanyama, wa nahwihi, na mfano wake. Sawa eh? Manyoya yale kuyafunga funga, wanatengenezea, wanaweka. Kiufupi ni kihema kidogo hivi. Sighatu takbiri almufaddala, muundo sasa wa takbir ambayo imefadhilishwa kwamba hii ndo bora, ni mtu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Akisoma hivyo ikitiwa sauti kama watu wanavyosoma Allahu akbar, Allahu akbar, hakuna tatizo lolote. Muhimu ni kwamba isomwe kwa ikhlas na mtu afahamu maana yake. Sawa eh? Maana yake Allahu akbar ni Allah mkubwa kuliko chochote. La ilaha illa Allah, hakuna Mungu wa kuabudiwa isipokuwa Allah. Allahu akbar walillahi alhamd. Walillahi alhamd, na sifa njema ni zake Allah. Yeye ndo kusifiwa kwa kila mazuri. Allah hasifiwi kwa sifa za mapungufu. Min adabi al-Eid, katika adabu za Eid, namba moja, haya ni mambo ambayo mtu anatakiwa afanye, ni adabu za Eid, kwa maana ni sunna hizi Pia kwanza, an yaktasila wa yatatayaba, aoge mtu siku ya Eid, wa yatatayaba, na ajipambe kwa manukato vizuri, wayalbasa aljadida, na avae nguo mpya, min thiyabihi, katika nguo zake, lima marra fil jumua, kwa yale maelezo yaliyopita katika sala ya Ijumaa. Tulisema kwenye Ijumaa pia ni sunna hili. Lakini adabu ya pili, yusannu, inasuniwa an yubakira nnasu, watu watoke mapema, bilhudhuri, kwa kuhudhuria, ila almasjidi, msikitini, sabaha al-Eid, asubuhi ya siku ya Eid. Yusannu an yubakira nnasu bilhudhuri ila almasjidi sabaha al-Eid, panasuniwa watu kutoka mapema kuhudhuria msikitini asubuhi ya Eid. Adabu ya tatu, yusannu, inasuniwa fi Eid al-Fitri, katika Eid al-Fitri, an yaakula shay'an, ale kitu mtu, kabla khuruji ila sala, kabla ya kutoka kwake kwenda kuswali. Anaweza kula tende kwa moja, kwa tatu, hana japo kitu chochote, anaweza kula mkate kidogo, ni sunna. Ama fi Eid al-Adha, ama katika sala ya Eid al-Adha, fayusannu lahu, inasuniwa kwake mtu an yumsika ani taami, ajizuie na chakula asile, hata yauda min as-sala, mpaka arejee kutoka kwenye sala. Lakini adabu ya nne, yusannu lilmusalli, panasuniwa kwa mwenye kuswali siku ya Eid, anaenda kuswali Eid, an yadhhaba mashia, aende kwa kutembea kwa miguu, mashia, akitembea kwa miguu, ila almusalla, kuelekea kwenye musalla, sehemu ya kuswalia, au almasjid, au msikitini, fi tariq, katika njia anayoendea, yani kwenye hiyo njia aende kwa kutembea ni vizuri. Ikiwa masafa marefu anaweza kujisogeza kidogo kwa chombo, kutoka pale atakapopaki kile chombo chake mpaka pale alipofika, basi atapata malipo ikiwa masafa ni marefu sana. Lakini ikiwa masafa si marefu sana, basi na atembee. Wa an yauda, na arejee kutoka msikitini, anaenda nyumbani sasa, watu wameshamaliza kuswali, fi tariqin ukhra, kwenye njia nyingine aende. Ni suna kwenda msikitini kwa njia nyingine na kurudia kwa njia nyingine, ikiwa hakuna isipokuwa hiyo moja, sawa. Rawa al-Bukhari, amepokea Imam al-Bukhari, an Jabir radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Jabir alisema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa nabii sallallahu alayhi wasallam, idha kana yawmu Eid, inapokuwa siku ya Eid, khalafa at-tariqa, hutofautisha njia, kwenda na kwenda kwa njia nyingine na kurudi anarudi kwa njia nyingine. Lakini adabu ya tano, yukrahu lilimami, inachukiza kwa imamu an yantafila, kuswali sunna kabla salati al-Eid, kabla ya sala ya Eid ni makruh. Hakuna, tulieleza katika darasa iliyotangulia, hakuna kablia ya sala ya Eid wala baadia ya sala ya Eid. Labda mtu akaamua na swali zile tulizosema nawafilu almutlaqa, anaweza mtu kuswali nafila almutlaqa akaamua tu bana na swali sunna tu ya rakaa mbili sasa hivi, lakini asiyakaliambatanisha hilo kwamba ni kama sunna ya kabla ya swala ya Eid, hakuna.
Ni karaha kwa imamu kuswali sunna kabla ya sala ya Eid. Wala yukrahu li ghairihi dhalika ba'da tulu'i shams, na hapachukizi kwa asiyekuwa yeye kufanya hilo baada ya kuchomoza jua. Akaamua mtu asali sala ya sunna, basi hakuna tatizo kwa mwingine, lakini kwa imamu itakuwa ni makruhu, eh? Naam. Kwa nini tunasema hivyo kwamba makruh? Rawa al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja yawm al-fitr, mtume alitoka siku ya Eid al-Fitri, fasalla rak'atayn, akasali rakaa mbili, lam yusalli qablahuma, hajasali kabla ya zile rakaa mbili, yani hizi rakaa mbili za sala ya Eid hapa tunazizungumzia, eh? Hajasali kabla yake wala baadahuma, wala baada yake. Kwa hiyo kwa hadithi hii hawa mashekhe wanatuambia kwa imamu ndio itakuwa makruhu, kwa asiye kwa imamu haitakuwa makruhu. Lakini wengine wanasema kwamba itakuwa makruhu kwa wote, kwa sababu pia kwa asiye kwa imamu haikuthibiti hii kuswali sunna kabla ya sala ya Eid. Wallahu a'lam. Insha Allah tutakuja kuondokea sasa katika mlango wa zakatul fitri.